Jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Tunaenda kuangalia kitabu cha Ayubu. Ayubu 26. Ayubu 26 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ndipo maneno ya leo tunaenda kujifunza ili tumtambue huyu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Lakini nitaenda nikasome katika kitabu waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Nitaenda nikasome Wakorinto 1 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibadilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Ndipo neno letu linasema, mwenye mwili yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mungu alivichagua vitu vinyonge vilivyodharaulika ili avibatilishe vilivyoko. Kwa nini maneno ya Mungu yanasema hivi? Mungu ameshuka kwenye kijiti hiki, kijiti cha Musa. Ameshuka kwenye kichaka hiki, amenena nami, amenituma. Ni kama jinsi mhubiri anavyosema. Mhubiri anasema hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Yote unayoyaona haya yalikuwako. Mhubiri anazidi kusema, mito huporomoka huiendea bahari, lakini kamwe bahari haijawahi kurudi ikayarudia mazunguko ya ile mito. Mhubiri anazidi kusema, upepo huvuma, haujulikani unakotoka wala unakokwenda, lakini upepo huu hurudi na huyapitia mazunguko yake. Ndiyo maana mhubiri anasema hakuna jipya chini ya mbingu, yote unavyoviona hivi vilikuwako. Mungu amenituma kama simba wa nyika, alaluaye na kuteketeza, aokoaye wanaomwamini. Leo ni siku njema kwa kuyatambua haya ambayo Mungu ananena nasi katika kijiti hiki. Siku zote Mungu aliufanya ulimwengu watu wamtii, wasipomtii Mungu.